Mahmud nakukaribisha. Kuna Mjahid, kuna Kitali. Mahmud halafu Kitali halafu Mjahid.
Baada ya shukurani na kuwapongeza washiriki wenzangu waliokwisha tangulia na kutoa maoni yao, kwanza tujiulize, ni nani anayehitaji maridhiano Zanzibar? Ni nani anayehitaji kuona umoja, utulivu na mshikamano wa Zanzibari? Ni nani anayetamani kuona utengamano wa watu wa Zanzibar wakiwa katika hali ya ushwari, hali ya kupendana, hali ya umoja? Ni nani anayependa hali hiyo kuiona Zanzibar? Na kinyume chake, ni nani asiyependa kuiona hali hiyo? Masuala hayo tukijiuliza, ndipo pale tutapata wepesi kabisa, tukaondoa fikra zaidi za kisiasa zile za kimatamanio ya kisiasa. Maana kuna fikra za matamanio ya kisiasa, pengine chama fulani kinahisi kwamba kikifeli chama fulani mimi nitakuwa fulani, nitakuwa katika nafasi hiyo, au chama fulani kikipoteza legitimacy kwa wananchi, mimi nitachukua nafasi hiyo, na mfano wa hayo, au kwamba kuna kikundi fulani hicho kinachoona au kinachohisi Zanzibar ikiwa katika utulivu, Zanzibar ikiwa katika upendo, Zanzibar ikiwa katika maridhiano yao, wao hawatoweza kuyafanikisha. Sasa nimeanza kutanguliza na maswali haya ili yatupe mwanga huko mbele, yatufunue bongo zetu, vichwa vyetu, kutafakari kwa upana wake. Na kwa sababu wapo waliotangulia kabla yangu washiriki ambao nilikuwa nikiwasikia wakizungumzia mjadala huu, na walikuwa wakiuliza hasa, na wengine walifika kusema kwamba ACT imekosea sana kuingia kwenye serikali ya GNU. Wapo waliosema, ni maoni yao na ninayaheshimu, ijapokuwa kwa upande wangu nayaona sio sahihi. Na naona si sahihi kwa sababu ile iliyojiuliza maswali mwanzo, nani anayehitaji maridhiano Zanzibar? Sasa katika lugha ya moja kwa moja ambayo pengine wengine watakuwa na wapata tabu sana kunielewa kwa lugha hizi za kimafumbo ninazozizungumza, ni kusema CCM ndani ya Zanzibar, CCM ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hahitaji maridhiano. CCM ndani ya Zanzibar, CCM ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wale wakubwa pale juu pale, wale ambao wana maslahi mapana na keki ya taifa pale juu, hawahitaji maridhiano Zanzibar, hawahitaji maridhiano Tanzania. Wananchi bila kujali vyama vyao, wengi wao wanahitaji maridhiano Zanzibar, bila kutaja ACT, bila kujali CCM, bila kujali Chadema au chama kingine, wanahitaji utulivu. Na ndiyo maana sikushangaa mimi kumwona Balozi Seif Ali Idd kusema kwamba wakati wa serikali ya umoja wa kitaifa walipata tabu sana kuendesha serikali. Tafasiri yake sio kuendesha serikali, walipata shida na ugumu mkubwa kuibia serikali, walipata tabu na shida kubwa sana kuwaibia Wazanzibari, kufuja rasilimali za Wazanzibari. Na pale pale kauli iliposema walifanya vizuri sana baada ya kuwepo wao peke yao, maana yake walipata muda mzuri, uwanja mpana, walijifaragua vya kutosha kuibia serikali, kuibia wananchi wa Zanzibar. Mfano mdogo tu, wakati wa serikali ya umoja wa kitaifa ililetwa bajeti pale ya waziri wa nchi afisa rais, ambayo ilikuwa ikiongozwa na marehemu sasa hivi huyu alikuwa namba 7 alikufa hivi karibuni, na kumbuka jina lake kama Mwenye Haji Makame kama sitakuwa sijakosea, kwamba katika ofisi yake inahitaji TV ambayo inanunuliwa kwa milioni 9. Nakumbuka ndugu Ismail Jusaladu alihoji hiyo TV aina gani inayouzwa shilingi milioni 9. Lakini hiyo ni katika serikali ya GNU ambayo walisema walipata tabu. Tabu yenyewe wananchi wafahamu kwamba walitaka kupitisha bajeti ya TV milioni 9, watu wa vyama vya upinzani walikuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa wakaikwamisha bajeti hiyo na vinginevyo. Mfano mmoja tu unatoa kuona ile kauli ya balozi ina maana gani na tafasiri gani. Na pale waliposema kwamba walipokuwa peke yao walifanya mengi, walifanya vizuri zaidi, ni meli ya MV Mapinduzi ambayo Mwinyi amesema haifai kabisa iuzwe.
Kwa sababu imetumia fedha nyingi sana za wananchi katika kununua kitu kibovu, ambapo wao kina balozi walitutangazia ni meli mpya kabisa. Kwa hiyo walikula fedha za umma kwa raha zao, wako peke yao, hakuna aliyewauliza. Hawa hawatamani kuiona Zanzibar ikitulia. Hawa hawatamani, hawapendi kuona Wazanzibari wapo kwenye maridhiano. Hawa hawapendi kuona Zanzibar inaiendeshwa kwa utaratibu wa sheria na haki na maridhiano ya pande zote, kwa maana ya wale watawala na waliokuwa wapinzani. Wao hawa hawapendi, na hawapendi kwa sababu hata Haji Omar Kheir ambaye alikuwa waziri wa nchi afisi ya rais serikali za mitaa, ndo alikuwa waziri wa vikosi vya SMZ. Yeye ndiye aliyesimamia mradi wa bilioni 21, bilioni 21, miradi 14 yeye ndo alikuwa msimamizi, miradi 14, 14. Mradi wa CCTV kamera uligharimu bilioni 21. Huyu bwana yeye ndo alikuwa msimamizi mkuu Haji Omar Kheir. Kwa hivyo leo kutoka hadharani akazungumza yaliyoyazungumza na kutetea kuhusu Faina na mengineo, ni kwa sababu sio tu ni mlafi, lakini ndio ufisadi mkubwa katika visiwa hivi vya Zanzibar. Mwaka 2015 2020 palifanyika ufisadi mkubwa ndani ya vikosi vya SMZ. Mishahara ya hewa, wafanyakazi hewa. Hata ndugu Masudi huyu waziri wa sasa hivi alipoingia aliyabainisha haya hadharani kwamba ndani ya vikosi vya SMZ kuna mishahara hewa, ndani ya vikosi vya SMZ kuna wafanyakazi hewa. Yalifanyika hayo chini ya uongozi wake Haji Omar Kheir. Lakini huyu huyu Haji Omar Kheir ndiye ambaye alikuwa anaviongoza na kuvisimamia vikosi vya SMZ kufanyika hayo ambayo wenzangu hapo wametangulia kusema, kubaka watu, kunajisi watu, kuua watu. Vikosi vya SMZ ndivyo vilikuwa vikiyatenda hayo. Kuna vyama vinaitwa vyama vya upinzani, vyama 9 vilitoa. Nitaomba radhi kwa neno hili ambalo pengine sio zuri sana, lakini tusiumize kichwa. Wale ni sawa na mpira wa kondom tu, basi hutumika kusarehisha watu kisha kutupiwa katika debe la taka. Katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya Mjini na majimbo 9, vyama vilikuwepo pale, hakuna hata kimoja chenye tawi hata moja katika majimbo hayo 9. Tawi tu hata moja, majimbo 9 ambapo ACT ina matawi 52. Hawa mabwana hata tawi moja hawana. Kwa hivyo nachotaka kusema kwa wenzangu, tunapojadili maridhiano, tunapojadili umoja, tunapojadili utulivu, tusimjadili CCM kwamba kwa nini hataki maridhiano. Ni mambo mawili tu. Kwanza, kuwepo utulivu na maridhiano Zanzibar, kuwepo na haki Zanzibar, kama alivyosema Polepole wakati ana akili zake timamu kwamba uchaguzi wa haki, CCM ijiandae kukabidhi Ikulu. Jambo hilo hawalitaki kulisikia, hata usingizini hata kiliwapitie. Kukabidhi madaraka kwa Wazanzibari wenzao, sio Wanyarwanda wala Wakongo, Wazanzibari wenzao ambapo wanafanya uchaguzi kikatiba, hawataki kusikia jambo hilo. Lakini la pili ni kwa sababu watu ambao hawana utumishi wa umma, hawana ndani ya nafsi zao. Wao ni kwa sababu ya kigenge chao cha na familia zao kulisha matumbo yao, kufisidi mali za umma. Na ndio maana uwanja wa ndege ule Terminal 3 haumaliziki kila siku, unaliwa fedha tu. Kila siku unaliwa fedha, tangu Dr. Shein unaliwa fedha tu, lakini airport unaambiwa haimaliziki, na kila siku unaongezewa fedha tena kwamba unatakiwa uongezewe hapo, umaliziwe, umaliziwe, kila siku watu wanakula tu fedha za umma. Na kwa sababu hazichukuliwi sheria dhidi ya mafisadi, ndo maana leo sasa wanapata sehemu ya kurudi tena mbele ya hajaharanasi, wakasema haya wanaoyasema, wakapayuka nayo, kwa sababu wanafisidi nchi, wanafisidi rasilimali za watu, hawaulizwi, hawaguswi. Mambo haya mawili CCM ndiyo inayowafanya wasipende, wasitake kusikia neno maridhiano. Kwa hivyo tunapojadili hili tutambue ni kwa maslahi ya nani.
Nani anayetaka hayo maridhiano? Sisi tunasema binafsi, mimi Mahmoud Mahinda nasema kwamba suala la maridhiano ni kwa ajili ya Wazanzibari ambao si tabaka la juu la CCM pale juu, si wale walafi pale juu CCM, si wao, ni hawa Wazanzibari wananchi wa kawaida huku chini. Wao ndio wanaotaka maridhiano, kwa sababu ugumu wa uchumi wa nchi hii, hali mbaya ya kiuchumi wa nchi hii ni wananchi hawa wa kawaida huku chini. Haji Omar Kheir hasiki, hahisi machungu ya ugumu wa maisha. Sasa alikuwa fundi wa kuingiza vifungo, lakini baada ya kuingia kwenye utumishi sasa hivi shekhe, mali zake alizonazo hatari hatari. Mtu kama huyo usije ukadhani kabisa ukafikiria kwamba utakuwa na neno la kumwelewesha na kumfahamisha kwamba tufanye chaguzi za haki. Hawezi kusikia. Kwa hivyo mimi nazungumza kwa mantiki yangu hiyo kwamba chama changu cha ACT na Wazanzibari wafahamu fika ni nani anayehitaji maridhiano Zanzibar, ni nani anayehitaji umoja, utulivu na mshikamano wa Wazanzibari, ni nani? Wakishamtambua huyo, watafahamu maamuzi ya kuyachukua kwa mujibu wa namna hali inavyoendelea na mustakbala wa vizazi vijavyo. Kwa sababu hiyo mimi naendelea kuunga mkono wale ambao wote wana maoni kwamba ACT ibaki ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa kwa minajili ya kulinda, kwa sababu watu wanadhani eti kwa sababu tu kunyenyekea sijui kufanyaje kufanyaje, achana nayo. Tunaitazama kesho kwamba tunailinda serikali ya umoja wa kitaifa ili Wazanzibari waendelee kuishi katika utulivu, waendelee kuishi katika umoja. Malengo yetu ni hayo. Wengine wasiotaka tutapambana nao mpaka kuhakikisha tunawaondoa kwa kupitia mashirikiano na nguvu ya wananchi, waweze kuondoka wasiotakie mema Zanzibar. Tutandike bustani maridhawa kwa ajili ya Wazanzibari. Vita vipiganwe ndani, vita vipigwane nje kupitia nguvu ya wananchi, ndani vipigano kupitia wawakilishi tuko huko ndani, halafu nguvu hizo zinajumuishwa pamoja, tunaipata Zanzibar yenye utulivu, amani, upendo na mshikamano. Na kwa sababu hiyo hiyo ipo haja sasa chama changu cha ACT Wazalendo kuhakikisha ripoti za CAG zinafanyiwa kazi kikamilifu na wabadhirifu wote wa mali za umma wanachukuliwa sheria stahiki zao kwa mujibu wa sheria inavyoeleza ndani ya nchi yetu. Mimi ndugu Mohamed Ghassani, kwa upande wangu leo kumuona ndugu Faina kurejea, Haji Omar Kheir akapiga vigelegele, ndugu Balozi Seif Idd akasifu, Baraka Shamte, na si wao tu, wote waliokuwepo katika utawala wa Dr. Shein watakuja watasifu, kwa sababu mijizi hii inataka kujipendekeza kwa Dr. Mwinyi, maovu yao yafichikane, ili huuba ya wao onekane ndo wema kwa Dr. Mwinyi na wao wapate salama kutokana na hali ilivyokuwa. Sote tunajua kabla jambo hili wengine walijificha chini ya mvungu, hawana cha kusema, walikuwa wanasema kwenye kibuyu, kwa sababu ya kujua namna walivyoifisidi nchi hii, rasilimali za watu wa nchi hii. Sasa wamepata sehemu ya kusemea ili kupata kujificha maovu yao. Tusiwape nafasi watu hawa, tusiwape nafasi watu hawa, badala yake tuwageukie, tuwaambie mali walizotuibia serikali wakaitia hasara mabilioni ya umma, wakaenda wakaifisidi kutuletea mapinduzi hapa ambayo meli ile ni chakavu, wakatuletea wakatuambia meli mpya. Wale wote wawajibishwe na mali za umma walizozifuja wazirejeshe kwa umma. Hayo yakifanyika, heshima ndani ya nchi hii itarejea. Nakushukuru sana ndugu Muhammad.